Wasikuja wakasema mimi mzee wa kofia sijawahi saidia maisha. Hii kitu nimekaa nayo imesaidia watu. Acha nipeleke kwa hospitali isaidie watu. Na huko hata maisha. Sijawahi saidia maisha ya mtu. Wacha mimi nipeleke hii gas nisaidie nione kama inaweza saidia maisha. Alisema tupeleke mitungi zote. Naona peleka mtungi. Naona wewe tu yatakumta. Sasa nipeleke Kenyatta ama nipeleke wapi?
Lazima ningekuja sasa.
Ehe.
Mimi hata hebu kwanza nielezee, utaniangalia aje?
Ni nini? Si mimi nimekuambia I'll take care of you.
How?
I'll take care, nitahakikisha uko na kila kitu maisha yenye unataka, unakaa smart as long as you accept na uagree kukaa na mimi, unipende vile mimi niko.
Ehe.
Unaona?
Well, kukupenda na kupenda, lakini sasa shida ni utaweza kuniangalia?
Ai.
Hiyo ndo shida kubwa.
Wewe si wa kwanza, kwani nimeweza wangapi?
Eh,
Ni vile tu amekuwa akinikataa vitu zinaharibika, lakini mimi am the best, unaona?
na vitu gani hizo zinaharibika?
Vitu tu watu wa wivu, fitina, si unaelewa watu vile wanaingilianga tu mapenzi ya watu bure bure.
Well, wako, lakini tena inategemea pia na bidii yako.
Hao ndo walikuwa wanaharibu. Ai, mi bidii niko nayo, mtu najisimamia, unaona vile niko hivi.
Juu kama sitaona bidii yako, inamaanisha msee wa bidii akitokea, mimi naenda.
Wapi? We naye pia ujikaze pia wewe. We naye ukuwe mnoma juu pia mwingine akitokea pia si unajua haitabaki hivyo vile iko.
Well, okay.
Sasa huku ndo kwetu. Unaona vile ni kuzuri.
Eh, kai, lakini ni mbali, hatufiki?
Ai, si nimekupitisha njia mbali ndo ukate mafuta kidogo hata wewe.
Eh, ni mbali sana.
Eh? Uone surroundings, serenity.
Sawa, hapa basi itabidi siku ingine tunabuy gari.
Ah, hiyo lazima tutaangalia gari, gari haina shida.
Manake huo mwendo umekuwa mrefu.
Ah, gari tutanunua hata tunangoja.
Almost an hour toka tuanze kutembea hadi saa hizi na hatufiki, na bado ninaona tunaendelea kutembea.
Ai, si unaona barabara hata serikali haijapanua. Nataka unaye mzee Kofia naye ni nani? Huyu jamaa anaishi kwa plot yetu.
Unamjua?
Na kuanga na fitina. Mtoto wake amekatwa kilimi juzi.
Ah, ah, nishaimsikia by.
We, mzee Kofia.
Mulamwah.
Ni nini ba?
Poa sana.
Ah, corona bwana, songa huko mbali. Ni nini?
Ni aje mzee Makofia?
Mimi poa sana. Mimi nilikuwa napeleka mtungi kwa hospitali. Unajua jana Kagwe alisema tupeleke mitungi kwa hospitali. Sasa
Sasa walisema mitungi ya gasi. Sasa wewe nawe hii ni gani sasa?
si ni mtungi ya gas, kwani ni mtungi?
Na umetoa wapi?
Si ni yangu, mtungi ya
Wewe unapikanga na kuni, mtungi ya gasi umetoa wapi?
hii nilikuwa situmiangi, ilikuwa chini ya kitanda. Sasa ndio nimetoa napeleka kwa hospitali. Hujasikia wanasema kuna watu wanakufa?
Sasa utaikaje mtungi ya gas chini ya kitanda?
Huyu mtu naye hata mimi sielewi.
Na imekaa hapo muda gani?
Mimi sasa natumianga kuni. Alafu siku nilikuwa natumia makaa.
Kwani mzee Kofia hukusoma home science?
Sasa kwa nini?
Human breathe oxygen.
Yes, nilisoma home science na agriculture.
Unapeleka ukaiache huko ama unaipeleka uirudishe?
Kagwe amesema tupeleke mitungi za gazi zote zisaidie watu wenye ni wagonjwa wenye wako na corona.
Na ukipeleka unalipwa?
Ah, tunasaidia uhai, tunataka watu wako na uhai. Ndio maana mimi nimepeleka mtungi yangu.
Wachana na huyu mgonjwa. Sasa basi kama unapeleka hizi watu wapeleke basi pia ya biogas, wapeleke hata ile ya kuchomelea basi.
Sasa utashinda
Tumianga akili kama science ulisoma table of contents hatutaishi hivyo unasikia? Walisema gasi za kupumua, si hizi za kupika.
wewe fanya tu bidii usikie huyu.
Sio hii.
Biashara yako ya maandazi wewe endelea tu kupika kwa plot, lakini wachana na hii ujinga sasa.
Sio hiyo.
Kenywesa mwaulile bula. Wacha mimi nipeleke
Wase sina sivi nayo wase.
Utapeleka na utarudisha.
bandu kama watu wanakufa kwa hospitali.
Soko elewa hata.
Bandu kama kwa hospitali. Wacha nipeleke hii mtungi.
Achana na huyu mtu.
Utapeleka utarudisha.
Mimi unajua wewe kazi yako ni kutembea tunawasikianga hata
Wacha nikwambie, huyu jamaa anapiganga maandazi na kuni kwa plot. Ukuta kila siku anapaka rangi, anapaka rangi.
Ah, ah.
Lakini na wewe uliniachia shida bwana. Ile siku bwana, hata huwezi niambia umeenda, unatoroka.
Au unaona hao madem vile walikuwa wamekaa.
Eh.
Huyu mwenye nilikuwa nimekaribiana na yeye huyu mwende alianza kufuruta pombe mpaka nikasema kwani hii pombe inalipwa na insurance?
Mwende.
Mimi nikasema niingie tu chini ya maji sababu ingekuwa issue.
Lakini na wewe
Nikaona wacha niwaachie. Unajua wakati niliwaacha nikajua pas hapa. Oye, ndio huyo.
ndio mzee ya kofia. Na huyu mzee ya kofia ama shida yake ni nini siku hizi?
Eh. Wewe baya. Hatuna eh?
Hamjasikia? Sasa
Nataka kutupiga
Ni
ni maneno ya corona.
ngumi.
ni ngumi.
Ah, sio ngumi, ni kusalimiana.
Oh, oh.
She. Unaona ni maneno ya corona. Kagwe jana amesema tuchukue mitungi zote zenye tuko nazo kwa nyumba tupeleke kwa hospitali. Sasa nilikuwa nashindwa nipeleke hospitali gani iko karibu, nipeleke mtungi yangu nisaidie uhai ya mtu.
Mzee, bado unatumianga hii?
Natumia kwani?
Ah, nashuku
Uko sure inatumika kila saa ama ni sometime? Inakuwa part time.
Kwa nini? Na Kagwe aliniambia nipeleke mtungi.
Wakati uliona television, uliona ni kama serikali imekosa gas cooker.
Imekosa kazi kuka na that's why watu wanakufa na corona. Wakasema sisi wenye tuko na mitungi tupeleke. Hata Kagwe ndiye alikuwa anaomba watu.
huyo anahitaji kukuwa ripota.
Naweza kuwa na pesa ya bond before leo jioni.
Eh.
Pesa ya bond kwa nini?
Wewe unafaa kuwa ripota.
Tulia hapo.
Tukusaidie, kuna mdosi tunampigia ndio ukifanya hiyo delivery upatiwe priority uingize yako mapema na upewe zawadi kidogo, sawa?
Oh, sasa.
Laini ni kubwa.
Unajua wewe unasaidia Wakenya.
Profesa, nilijua tu mnaweza nisaidia.
Ngoja tu kidogo.
Nyamaza ni mtose.
Ni mdosi wa hii hata utamjua. Usicheke tena. Tupea. Halo, halo William. Ni sisi. Kuna emergency imetokea hapa inahitaji intervention ya government forces. Kwa hii area yetu unajua mahali si tunaishi. Naweza kuwa uko na unajua OCS mwenye anaweza deploy vijana yake hata polisi kama 37 na wakuje na hii makoroposta hii ya kulipua. Kuna waambie wakuje na hiyo barabara ya chini yenye inaelekea na kwetu. Watakutana na suspect wamchukue alafu wamsindikize tu. Hata atawaelezea ni kama anataka kwenda kufanya harm kwa hospitali na ataumizwa wagonjwa wengi. Tuma, ambia tu OCS atume watu yake saa. Atakutana naye, unaona wasipite kwa hiyo junction ya chini, wapitie ya juu, atakutana naye. Faster na wakuje na handcuffs ya kushika mingi ya kufunga mikono na mguu.
Nyororo.
Nyororo. Haya, asante fa. Karibu tena. Sasa mzee,
Iko sawa.
tumesha finalize. Hata kabla utoke tu kwa barabara utakutana na watu ya serikali utaokoa maisha
Nitakuwa nimeokoa maisha. Tutakutana nao.
Escorted.
kabisa.
Asante.
Utakuwa escorted. Usikatae, usiresist. Kuna mahali wanakupeleka, utakutana hata na CS mwenyewe.
Exactly. Na ndio nilikuwa nawaambia nyinyi kwa hii area inatakana kwanza mchaguliwe watu ya maana kwa hii area.
Kabisa.
Kwa sababu mnajua kureason.
In fact,
Sisi watu wanakufa. Tuko na mitungi kwa nyumba. Hata Kauga amesema mitungi zote nipeane. Wacha nifikishe mtungi.
Utapewa presidential escort.
Exactly, hiyo ndio nilikuwa nataka.
Thank you so much.
Wacha nifike.
Have a good life.
Sir. Tuko ground tayari, eh? Yeah, I took a number of boys here. Yeah. Okay, tutaleta suspect huko tu kwa ofisi, yeah? Sawa sawa mkubwa, tunakuja tu saa hizi. Okay. Thank you, thank you sir, thank you sir. Hey, majamaa.
Hey, Yeah.
Yes.
Karibia hapa afande.
Yeah.
Yes, afande.
Sasa tumeambiwa suspect anatokezea na hii barabara ya chini.
Yeah. Oh, barabara ya chini.
Ya chini ama ya juu? Ya chini.
Eh.
Tumpatane tu na yeye hapa kwa junction, si ndio?
Ah, si sawa basi.
Alafu tumpeleke saa hizi juu.
Lakini mkubwa, si barabara ni mbili.
Hii bana, hii mambo imekuwa ngumu.
Eh.
Hii ya chini ama hii nyingine?
Ile tu ya kwenda juu.
Ile ya pale hivyo.
Ile tu moja. Okay.
Ah, sawa basi.
Sawa sawa.
Mambo imekuwa ngumu sana.
Haina tatizo.
Afande, umebeba pingo?
Ziko.
Kujeni kujeni.
Sasa.
Mzee Kofia. Mambo bana. Uko salama eh?
Salama sana. Ndio nafika kwa hospitali kupeleka hii mtungi kusaidia watu.
We, piga saluti, piga saluti. Unaongea na serikali.
Hebu kaa chini mzee.
Piga saluti.
Kaa chini.
Unapeleka wapi mtungi?
Hiyo umetoa wapi? Hebu weka chini.
Hii ni mtungi yangu napeleka kwa hospitali kusaidia.
Unapeleka wapi mtungi? Wapi? Kufanya nini huko?
Unapeleka wapi?
Kufanya nini huko?
Kaa chini, kaa chini kwanza.
Kufanya nini?
Sasa
Kufanya nini? Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
mimi nimekosa wapi?
Kaa chini. Unapeleka wapi?
Hii napeleka kwa hospitali.
Unapeleka wapi?
Wamesema
Kufanya nini?
Peleka wapi?
nipelekee wagonjwa.
Nani alisema upeleke huko?
Hii ni vaccine mzee.
Nani alisema upeleke huko kesi?
Sasa mimi nimekosea wapi?
Eh? Wewe nani alisema?
Hii ni yangu sijaipa, mimi si mwizi.
Nani alisema upeleke kesi? Nani alisema upeleke kesi huko? Simama.
Kwanza hata ulikuwa unakuja.
Come on.
Very explosive.
Kwanza
Come on. Nani alisema upeleke huko?
Mzee ni mzito.
Nani alisema? Enda hii. Peleka hii mtu peleka huko.
Mimi si hata mwizi. Mimi si hata mwizi, mbona unanibeba hivi?
Nyamaza. Nyamaza. Unabishana na serikali wewe.
unasumbua sumbua nini wewe?
Unabishana na serikali.
Sawa ba, mimi sina ubaya
Unabishana na serikali.
Wewe unatumia
wote mimi.
Unabishana na serikali wewe.
Mimi ubaya, mimi nimekosea wapi?
Unabishana. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Najua ni hospitali.
Hii mtu
Mtungi ni yangu. Mtungi ni yangu nilikuwa
Unapeleka hospitali wapi wewe?
Twende bana.
nasaidia mgonjwa, kwani nimekosea wapi?
Twende.
Hii ni mtungi ya hospitali.
Hebu kanyanga kubwa kubwa.
Eh? Hii ni mtungi ya hospitali. Wewe makofia acha mchezo.
Tunapeleka hospitali.